Mliona nimeweka hiyo kitu ya kucongratulate King'ori. Nataka tu kuwaambia haikukuja hivyo tu, hata mi nilifurahia sana cause niliona at least hiyo step amechukua kwangu ni safe, hata kwa Mage ni safe, cause hakuna kitu ingine tutaulizana na King'ori. Mage Mungu akimbariki na huyo mzungu wake alikuwa anasema well and good. Mimi pia na hii Mungu akinibariki na njia zangu well and good. So hakuna kitu tutasumbuana, kila tu nimemuombea ni apate tu maisha mazuri, huyo msichana amepata, pia amwangalie pia na asikuwe mvivu. Naamini watasaidiana kwa maisha. It is a step. Hello, hello. Hi my queens. Mko aje? Naamini mko poa. Hapa ni Suzzie. Nimesema leo niwagote, niwasalimie, niwajulie hali venye mnaendelea, na pia niwaambie hata mi niko poa. By the way, kutoka nitoke kwa kina Mage hatujaongea, but nataka tu kuwa appreciate kabla ya kila kitu. Niwaambie tu venye mmeendelea kutupenda, mmeendelea kusubscribe, mmeendelea kushare, mmeendelea kuview. Akitu huo upendo ni wa ajabu. Mi sichukuliangi hili likiwa jambo la kawaida, na msiwe mnachoka tu nikiwaambia hivyo, cause kwangu mi huwa ninafurahia sana na ninajua niko na familia ingine. So nataka tu kusema mbarikiwe sana, nyinyi ni watu wa nguvu na muendelee tu hivyo hivyo. Pia muende kwa Mage Mage mumsubscribe. Nimeanza ile Kiswahili ya Mage Mage, lakini nasema ni asanti sana venye tulienda kwa kina Mage, venye mlitufollow kwa kuwa pamoja, kaongea na mama yake, kaongea na Mage. In fact nilifurahi kuwapata wako wazuri. Mage ako na mama mzuri, wow, wow. Mpaka tu natamani nikae na huyo mama, alafu ma advices, yaani anakupatia mwelekeo ni kama wewe ni mtoto wake. Ninafurahi sana kwa najua Mage wataangalia. Mage tu ambie mama asanti sana na abarikiwe sana. Hiyo ni mama wa ajabu. Tuendelee tu kushikiliana kwa sababu huyu Mungu wetu anatupenda. Another thing bila kusahau, Queens, kuna namba yenye niliwapatia na kasimu kwanza nika misplace kutoka Saturday I think. Maybe kuna watu wamekuwa wakinitafuta, but nilienda na pia nikarenew ile line. Maybe umekuwa ukinitafuta na hiyo line, unasikia inaingia kwa nimekuwa nikipiga hata mi inaingia na mahali sasa simu I think ilizimikia cause ninaona kuna mahali tulikuwa tumeenda na ninaona kama hapo ndio hapo kasimu kaliweza kupotelea. So nilirenew line juzi, wenye wamenipigia kutoka juzi wamenishika, tumeongea. Na kuna wengine ambao maybe umekuwa ukinijaribu unasikia simu inaingia lakini hakuna mtu anaichukua, sijakuwa na hiyo line, but kutoka juzi nimerenew. So tafadhali kama umekuwa ukinitafuta, kuna wengine tulikuwa tumeongea, hata nitaenda kuwatembelea, na watu wengine pia tulikuwa na mambo kadhaa tulikuwa tunajadiliana. So kama umekuwa ukinipigia usinibebe vibaya, nimekuwa hivyo, sina hako ka line, but kutoka juzi niko on na hiyo namba. So muendelee tu hiyo ya 099, muendelee tu kunicall, tujadiliane, tujue mambo ni aje. Hiyo kitu ingine mliona nimeweka hiyo kitu ya kucongratulate King'ori. Nataka tu kuwaambia haikukuja hivyo tu, hata mi nilifurahia sana cause niliona at least hiyo step amechukua kwangu ni safe, hata kwa Mage ni safe, cause hakuna kitu ingine tutaulizana na King'ori. Mage Mungu akimbariki na huyo mzungu wake alikuwa anasema well and good. Mimi pia na hii Mungu akinibariki na njia zangu well and good. So hakuna kitu tutasumbuana, kila tu nimemuombea ni apate tu maisha mazuri, huyo msichana amepata, pia amwangalie pia na asikuwe mvivu. Naamini watasaidiana kwa maisha. It is a step. In fact mi siwezi kumtakia mabaya cause kwa mambo zingine yako sawa. I think kwa mapenzi tu ndio anashindangwa, sijui kama ni maybe hiyo tu ndio huwa anashindwa kujicontrol, but kwa mambo zingine kama ni job na nini, King'ori is the best.
So usifikirie ati bado ninampenda, simpendi, na ndio sababu niliona kwa YouTube yake na nikasema nimcongratulate na nimpatie na nimwish all the best kwa jambo lolote analolifanya, na ninaamini tu hata sisi Mungu atatufungulia njia zake. You never know. Hatujui, kama vile Magi huwa anaomba ati Mungu ampatie mzungu. Maybe it can happen. Kitu tu kwa maisha tu ni kuamini mambo. Pia hata mimi venye Mungu anajua tu venye tu nimekuwa nikimuomba, na ninaamini Mungu atatimiza yote kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa baraka nyingi. So leo nimejiandaa, kuna mahali ninataka kwenda graduation, na ninajua nitawapatia, nitawawekea hiyo kitu. Mimi niliwaambia kama kuna kitu ninapenda kwa maisha ni kutafuta pesa na mikono yangu. So kuna mahali ninaenda kwa graduation shule fulani, mi ni MC huko, na hiyo kazi pia huwa ninaifanya. Kuna mambo nyingi tu mambo hivyo, tu mambo ninafanyanga chini ya maji, lakini sasa nikasema at least hii nitaiweka on air, at least muone. Maybe unaweza kuwa uko na jambo ambalo unataka kulifanya, unashindwa sasa nani ataniongozea, nani atakuwa MC. Nataka tu kuwaambia mkuje tu mnifollow, muone tu venye tu Mungu amenibariki, hata kama si ile mzuri sana, but ninajiamini, ninajua itakuwa poa sana. So nataka tu kuwaambia mnifollow, twende tuwe pamoja, niende nifanye hiyo kitu. Mimi ni MC mahali pale, na ninaamini Mungu atafungua njia nyingi zake. Kuna tumambo twingi, hata ni venye twingine sitakangi kuleta on air, lakini kuna tumambo twingi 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 hivi ninafanyanga huko chini ya maji. So ninaenda graduation leo, at least niende nione venye itakuwa. So mniombee, Mungu anipatie kibali, Mungu anipatie ile maneno ya kuongea na wale wazazi, kwa sababu kwa graduation sijawahi jipata. This is my first time, but nimekuwa ni KMC mahali kwingine, maybe ni baby shower, kwingine unapatanga ni zile sasa za watu wameenda sasa kuzawadi wazazi, zingine ni zile tunaendanga tunaitanga rorashio ama dawari, mambo kama hizo ninazifanyanga tu chini ya maji, chini ya maji, but ya leo ninasikia tu nitaiweka at least muone kidogo, mjiangalilie, muone Suzzie in another way. So nataka tu kuambia ninawapenda sana, na pia huwa ninawaombea. In fact venye huwa mnaniombea, hata mimi hivyo ndivyo huwa ninawaombea. Wah, imagine hata huwa ninashindwa niwaambie nini. 10K subscribers na zinaendelea. Ai, that's wonderful, wonderful. Huo upendo mnaonyesha, si ni wa upendo wa ajabu? Unajua si watu wengi haki tu watakupenda, but nyinyi mmenionyesha upendo wa ajabu. Nasikia tu watu wananicall, nasikia tu vizuri, msikufe roho, wewe tu nipigie. Hata maybe ukiona ninashindwa tu kutimiza ile shida uko nayo ama lile jambo unaomba, si tuaminie tu Mungu. Maybe leo haitawezekana, lakini tusikufe roho. Kesho, kesho pia ni siku. Na kwa tunaishi nila Mungu anasemanga huwa anatoa watu wake from one glory to another. So leo inaweza kuwa imezidikana, but kesho itawezekana. So tusiwe watu wa kukufa roho. Ninataka tu tuamini Mungu pamoja, tujue Team Suzzie tunaenda mbali. Ni kwa sababu hii ni familia. Mungu ameunganisha na Mungu anatengeneza. Ni Mungu anatayarisha. Unajua wakati unatayarisha chakula, saa zingine huwa unachoka, unaona mi nimeshindwa kuchagua hizi bembe, hizi mbosho pia mi zimenishinda kuchagua. But inafika tu unasema sasa nisipozichagua nitapika chakula kweli? Inabidi tu ujifinyilie, kwa wakati unatayarisha inakuanga ni ngumu, lakini ukiwekelea tu kwa jiko uanze kupika, alafu sasa uanze tu kushika ile mbosho, unasikia we zimeanza kuiva, unasianga vizuri. That same to this journey. Hii journey sio rahisi. Ninaamini saa hii sasa tuko kwa kutayarisha chakula, na wakati chakula kitaanza sasa kuiva, ati sasa tunajitayarisha sasa, tunajitayarisha ile tu sasa kupakua, kila mtu akule yake.
Imagine tutafanya maajabu. So guys, tuendelee kushikiliana, kuombeana. Ninaamini Mungu wetu atatupeleka mahali ambapo tunatamani. Kwa hata wewe ninajua kwa roho yako kuna ile kitu unatamani na unasema hii najua tu Suzzie anaweza nisaidia. Ninaamini hata kama nimeshindwa leo, kesho sitashindwa. Kwa unajua hii ni familia na Mungu alituunganisha pamoja akiwa na sababu, na sababu yake Mungu huitimiza. Ni kwa sababu anasema yeye ndio hufulfill our desires. So nataka kuambia kwanza, hata mimi sikufangi roho, biashara zimekauka in fact, but you don't have to give up. Unaitiwa tu kakazi, hata maybe hata hakuna pesa nyingi unapewa, ni ile tu ya kununulia watoto unga, but unasema kwa huyo mtu amekuita na ameona unafaa mahali pale, unajitolea tu. So nataka kuambia mambo mingi hazifanyikangi tu hivyo ati kwa miujiza, ni ile tu unaenda step. Unajua kwa maisha kuna wale huwa watu wana expect ati sasa cause umeomba leo ni lazima hiyo kitu itimie leo. Hata Mungu wetu si anasemanga hakimbii na hachelewi, anakuja on the right time. Hivyo hata binadamu wako hivyo. Maybe umeniuliza Suzzie, si unipatie kazi, si unipatie kazi, na unaona maybe si respond. Ninataka kukuambia tu hilo jambo liko kwa mawazo yangu, na in case nikipata tu mahali, ninaamini Mungu atafungua ule mlango. So tuvumiliane, tupendane, usinichukie hata kama nimeshindwa kukusaidia leo. Kwanza hata Mungu hatumchukiangi, naye ndio baba yetu, ni yeye hutugawiwa vitu zote, baraka zote ni yeye anakuanga nazo. But tunakuwa wavumilivu kwa tunajua hata Mungu asipotimiza leo, kesho atatimiza. So tuwe wavumilivu, tuombeane, Mungu afungue njia na afungue milango zake, na ninaamini tutaendelea vizuri. So my viewers, nataka tu kuwaambia tuendelee tu kupendana, tuendelee tu kushikiliana, tuendelee tu kutiana nguvu kwa hii safari, ni kwa sababu si rahisi. Na kama venye huwa ninawaambia, kama uko na chakula na maybe unasikia neighbor yako hana kitu ya kukula, imagine usiwe mchoyo, mpatie tu unga moja apikie watoto wake. Maybe uko na moja, mgawie nusu. Huyo mtu unaweza okoa maisha yake na jamii yake. Na huyo mtu akuombee baraka, milango zako zifunguke. Si mnakumbuka yule mama Mshunami venye mtumishi wa Mungu alifika kwake, alimwambia aje? Alimwambia nataka unipatie kitu ya kukula. Mwanamke alimwambia mimi sina kitu, kitu nimebakisha hapa ni unga tu ya kupika mikate mbili, yangu na ya mtoto wangu, na mafuta tu ya kupika hizo mikate tudogo tu tuko kwa chupa, nipike tu tukule, alafu sasa tugojea kukufa. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemtayarishia. Mungu alimwambia, mtumishi wa Mungu alimwambia aje? Alimwambia nipikie mimi kwanza na uniletee nikule. Mwanamke akajaribu kung'ang'ana, sasa anashindwa. Ebu imagine sasa nitakupikia hii moja nikupatie, na hii unga tu inatosha mikate mbili, yangu tu na ya mtoto wangu. Lakini mtumishi alimwambia nipikie kwanza. Alipompikia akamwambia, akamwombea baraka, akamwambia na hiyo nyungu ya unga haitawahi isha unga. Utakuwa unatoa inaongezeka, ukitoa inaongezeka. Pia nayo hiyo chupa ya mafuta hakuna wakati itaisha mafuta. So nataka kuwaambia usifikirie ati utapatia mtu ati ukufe ama uwe maskini. Utapatia mtu naye Mungu atakuwa anaongezea. Ni kwa sababu si huwa anatuambia ati mkono ambao hupeana ndio hupokea baraka. So usisikie vibaya wakati unabariki mtu mwingine, usisikie uchoyo wakati ambapo unasikia yule mwingine anahitaji na unaweza kumsaidia tu, lakini una ignore. Please usiignore, patiana na wewe pia Mungu atakubariki. So usimwache tuwe baraka kwa wale watu wengine, naye Mungu atufungulie njia na milango zake. Ni kwa sababu huyu Mungu wetu ni mwaminifu na huwa hadanganyi. So sitaki kuongea sana, ni kwa sababu nimewaambia mahali ninaelekea na ninaamini tutapatana huko. Tutapatana huko. Inaitwa Pesaka Primary, iko Northern Bypass, huko bypass ya Raunda huko ya Kahawa West. Ukienda hivyo karibu na Rifaro KU. Hiyo shule iko hapo, ni shule mzuri, wana perform vizuri, wanafanya mambo makuu. So hao watoto mpaka watoto wa playground hao wadogo kabisa wa miaka 3, imagine kizungu wanaongea mpaka we unashangaa. So nataka kuambia tu tupatane mahali pale, lakini kile tu ningeendelea kuwaomba msisahau kusubscribe, kufollow, kushare, kulike, Na pia kuview ni kwa sababu viewing is very important. Kuna wengine mpaka saa hii sasa wananiulizanga namba. Namba niliweka kitambo, lakini cause huwa hauview, unapitia tu, ndio sababu haujui namba yangu, lakini namba niliweka kitambo. Mimi nashangaanga, ninapatanga, "Suzie, nipatie namba yako, Suzie, nipatie namba yako." Na hata wengine ninawaandikia, ninawarudishia, ninawaambia namba yangu nilishaweka kitambo, lakini cause huwa hauview, huwezi ona namba. Aki simu wetu wazuri tu, please. Simi hata mimi huwa ninajaribu tu, at least msiboeke, niwawekee kitu ndio msiulize kwani huyu Suzie na yeye kwani hananga kitu ya kuweka. So venye mimi hung'ang'ana, unasikia sasa kama saa hii ninaenda mahali, lakini nimesema kabla ya hiyo siwache kwanza niongee na watu wangu hapa, ni kwa sababu ninawapenda, huwa ninawafikiria kila siku, na nitataka kuwaambia sisi tunaenda mbali, sio mimi, sisi, mimi na nyinyi, mimi na nyinyi na Mage hapo sisahau wingi. Mage huyo ni mtoto wangu, hata King'ori apate msichana na huko hatuna shida. In fact hata nilikuwa nimepigia Kamage siku ingine after sasa kutoka kwao, mwambia, umeona bwana wako amepata? Ah, kaniambia si apate, mi hata sina shida, mi nitaolewa na mzungu, si unajua tu hivyo ndivyo anasemanga. Na hiyo tamanio la moyo wake Mungu tu atakuja kuitimiza one day one time, itakuwa hivyo. So nataka tuende huko muone hiyo kazi, mtaniambia kama ni mzuri. Akikoswa huwa mnidanganyi, na ninajua amnanga roho mbaya na mimi, mnaniambianga tu ukweli. In fact hata wengine wanapigianga, mbia Suzie hapo umejaribu. Suzie wewe na huyu King'ori, Suzie sijui nini. Si hata mliniambia mmemiss Mage, mkaniambia tu enda utafute Mage. Si nikaenda. Mambo mingi mmekuwa hata nyinyi, hakuna mwalimu anajuanga akiwa peke yake. Huwa tunafundishana, tunafundishana, tunaelimishana na mambo inakuwa sawa. So sitaki kuongea mambo mingi, na ni kwa sababu ninataka niende huko at least nione venye Mungu atafanya. Ninamuomba tu anipatie kibali, kwa sababu wale ni wazazi wengi hatujuani, na kuna watoto pale, na ni shule kubwa, si shule kidogo. Mtajionea venye itakuwa, na ninaamini Mungu wetu atazidi kutubariki. So muendelee kusubscribe, muendelee kufollow, fanya tu hizo mambo zote, view tu, angalia tu ni nini tunasema, labda unaweza pata neno lako pale katikati. Katikati ya mazungumzo, katikati ya maongeo, unaweza pata tu neno lako pahali pale. Lakini tu kama unaangalianga tu, wewe unaenda unasema tu, nimeboeka. Maybe kuna vitu nyingi sana huwa zinakupita. So nawaomba tu muendelee kuview, muendelee tu kucomment, muendelee kusubscribe, muendelee tu kushare ili tufuatwe na watu wengi. So nataka kuwaambia maybe nikienda mahali pale, maybe hizo picha nyingi za watoto tunaweza kosa kuwaonyesha, cause mnajua hatujakuwa, unajua YouTube inakuanga na sheria mingi sana, huwezi leta tu mtoto hivyo kwa picha. So mnaweza ona zile mambo zinaendelea ama muzisikie, lakini tunaweza kosa kuleta watoto pale ni kwa sababu ya sheria za YouTube, kwa sababu sisi hatujasettle zile katiba za YouTube ambazo zinaturuhusu kuleta watoto. Na ndio mnaonanga hata mara mingi mnauliza mtoto wa Mage mnataka kumuona, lakini YouTube iko na sheria zake. Na kwa sitaki nifungiwe account cause tu ninaweza weka watoto hivi ama nilete kama huyo mtoto wa Mage nifungiwe YouTube. So YouTube iko na sheria zake, maybe wale wanajua mambo yake wanaelewa venye ninasema. Wewe ambao huwajui tu nataka kukuambia YouTube iko na sheria zake. So tunaweza kuwaonyesha venye entertainment za watoto ziko, lakini tu nitawagusia tu hiyo kidogo tu, hiyo yangu venye ninafanya na maybe mahali pa walimu hivyo kidogo tu kidogo, lakini mambo ya watoto ndio nimewaambia hivyo, ndio msiulize, kwa sababu mnaweza kuuliza kwani nao watoto na umeenda kwa graduation na uonyeshi watoto. So niwaambie watoto kuna sheria za YouTube, hawaruhusiwi ile kuletwa unless ikiwe umeregister. Kwa hiyo sasa ati utaleta watoto. So nilikuwa nataka tu hiyo kitu ikuwe clear na mnipende tu tafadhali, msicomplain, msiulize maswali juu ya watoto cause ninaweza pata nimefungiwa account na ninajua hiyo sio hata mapenzi yenyu. So tuendelee tu na huo mwelekeo, tuko pamoja na tutabarikiwa pamoja. Asanteni sana until hiyo masaa ingine. Yeah.